Na hapa tumefundishwa na mchungaji Samba vifungu kadhaa. Unajua amezungumza neno moja kwamba yeye alipookoka alienda akaacha, hakurudi tena kwenye biashara aliyokuwa nayo, aliifunga. Si jambo rahisi, si jambo rahisi sana, unaweza kusema, lakini mtu kukubali hasara. Unajua najaribu kuangalia vijana kanisani, najaribu kujiangalia mimi, tuna ujanja mwingi sana mchungaji, na ujanja wetu ndio umetufikisha hapa tulipo. Unajua mimi nilifika mahali kwamba unajua hata mimi ni mjanja. Kuna siku moja mchungaji Ngoma alizungumza neno moja, hilo neno alikuwa kwangu vizuri sana. Akaambia vijana ni kama samaki baharini. Yaani mtu unaweza kumuona ni mtu mzuri lakini ukitaka kumkamata yani anateleza. Yaani alipozungumza ile neno, unajua kuna maneno mengine ya kukariri na kuyaishi. Kwa sababu kusikia ni, unajua tunasikia tukijaribu kutengeneza mambo ambayo tumeshasikia kanisani ni mambo mengi sana. Lakini pasipo kuyatenda ni bure. Bwana Yesu tusaidie sana. Hivi kwa nini dunia imefika sasa hata hiyo roho inakuja kwa kanisa? Yaani kwamba kijana atakwambia kwamba mimi nataka kuwa single. Yaani nataka awe na watoto tu awe single. Au binti anakuambia kwamba nataka niwe single mother au nataka, kuna mambo yanakuja afu yanaingia kanisani, afu kuna utaratibu wa kidunia unakuja kanisani pole pole. Na watu wamekuwa wakiupokea na wanazidi kusema. Unajua hata mavazi. Mimi wakati nikiwa kijana nilishaitwa mshamba, nilishaitwa, lakini mimi nilikuwa nampenda sana Babu Mshomi na mchungaji Ngoma, kwa mavazi yao kwa wakivaa. Na jaribu na japo sina sana, lakini najaribu kuiga maisha ya kwao. Kwa sababu sisi hawa si ndio frame, ndio kielelezo chetu. Lakini sasa ukiangalia kwa mfano sasa hivi unaweza kukuta huko kanisani hata mama mchungaji wetu anafanya vizuri. Yaani unaweza kukuta unaishi kanisani lakini ukijaribu kuangalia kuna watu wana mtu, yaani sasa mtu anafika mahali niache. Unajua kilichokosti watu wengi duniani leo, mambo hayatokei ya Mungu live, yani watu hawamuoni Mungu live kwa sababu watu wanaishi sana. Ni sawa tunapokea mambo mazuri, lakini tusipoyaishi au tusipojitengeneza kuyaishi hayo, ina maana tutaweza kuivisha jambo. Na ndio maana kila siku hapa nimesikia mambo mazuri kweli, naomba Mungu anisaidie. Yaani kweli kweli nimekuja tu leo lakini sijui kwamba ni, lakini haya mambo tunayoyasikia ni mambo adimu sana. Sio mambo ya kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni kuna vita ilitokea kati ya kanisa na watu fulani. Alafu nikasema ingekuwa ni Gideoni angeharibu sana. Kweli, sababu sasa sisi si binadamu, lakini kila kiongozi Mungu anamweka kwa ajili ya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuna vita ilitokea kubwa. Hata mimi huwa nashiriki na ndugu zangu saa nyingine, mchungaji wangu kesi ananilea pale Kibaoni. Saa nyingine naweza kumwambia ndugu, hebu shiriki. Pamoja na udhaifu nilionao, jaribu kushiriki. Nikasema ingekuwa ni mimi yaliyotokea yakatokea, ingeweza ikawa mbaya, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepewa viongozi ambao wanataka kuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua duniani sasa watu wanaekti sana maisha ya watu wengi wakubwa sana. Unajua sasa watu wanataka kuonekana wakubwa sana duniani. Kitu kinachokosti watu wengi, waimbaji, sisi waimbaji, wafanya huduma, mambo ni kwamba watu wamemwacha Yesu, wanataka watukuzwe wao. Na ndio maana kanisa imefika mahali kwamba tunaona mambo yanatokea ambayo yanakosti watu wengi. Ndio maana hayaivi mambo. Ndoa zimevurugika, maisha yameharibika, dhambi inazidi kuingia na tamaa zinazidi kuingia kwa watu wengi kwa sababu watu wamekosea ule msingi. Lakini sasa sisi tukikaa na viongozi wetu tulikuwa na makundi na muunganiko fulani, lakini sasa tukafika mahali kwamba viongozi wakaona kwamba tukienda kwenye design hii tutarudisha kanisa sehemu ambayo sio. Kwa hiyo kama lazima sisi tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokubali kusimama, ukisoma Biblia inakwambia kwamba kuna mahali pengine lazima uache. Bwana tusaidie sana. Na kuachwa na kuacha ni maumivu, lakini lazima uache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikajaribu kufikiria, sisi vijana tuko hapa, lakini ukiambiwa, unajua simu ni kubwa, kama ya Dega na niko nayo hapa ni kubwa. Simu hizi ni kubwa sana, hizi simu hizi, lakini kuna vitu vingi wasanii wanajiposti kwa ajili ya manufaa yao, na unashangaa Mkristo naye anajiposti, lakini hutaweza kupata yale wanayopata wao. Wewe utaishia sana na kuaibika. Bwana tusaidie sana. Wewe utakachoishia kama alivyosema mchungaji Samba, utajiunga na mambo fulani kwa ajili ya kujifurahisha, kujionekana, lakini wewe utapata kwa sababu wewe sio wao. Wewe ukisema wa Yesu, simama na Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu watu wengi leo duniani wanaikataa aibu. Unajua kuna mtu unaweza kaenda chuoni, ulikuwa ni mtu mtaratibu, umesimama. Unajua hii ni dini ikakusimamisha kwenye dini usimame.
Lakini ukienda chuoni kuna mambo mengine yanafanyika, unaona kwamba haya ni mambo ya aibu. Yaani watu wanakuona kama ni kituko. Lakini kwa sababu wewe unajua kuna mahali unatakiwa usimame. Wenzetu walisimama mpaka wakakatwa mapanga, yaani kama alivyosema mchungaji. Lakini sisi hatujafika design hiyo. Lakini hata kwa udogo tunaosikia, nisipokubali mimi kwenda katika hayo, ina maana yatakuwa ni hasara. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu unajua kusikiliza kunapendeza. Kusikiliza, yaani kila mtu anasikiliza. Unajua mambo mazuri yanazungumzwa kila mahali, lakini wewe unatakiwa utekeleze. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama umeshindwa mambo mengi, toka na neno moja nenda kalifanyie kazi. Kama mavazi yako ni kinyume cha kanisa, nenda ubadilike. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu unajua sisi wa Kristo, sisi ni darasa. Ndio maana anasema hata kwa mavazi yetu tunatambulikana, hata kwa mavazi na matendo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kinachokosekana leo, kwa sababu unajua hata dunia inaharibika, kwa sababu hakuna mfano utaiga mahali gani? Lakini sisi tunamshukuru kwa sababu tulipata vielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji wetu wanapozungumza wazungumzi mambo. Unajua kuna wachungaji wanazungumza mambo kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Lakini wachungaji wetu wazungumza mambo kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Wanazungumza mambo kwa ajili ya kumwakilisha Yesu katika dunia. Bwana asifiwe sana. Naomba nisiongee sana, lakini vijana tupendane na tusaidiane kweli. Na ukimwona mtu, unajua sasa hivi tunaoneana huruma sana na kuogopana. Lakini alafu sasa nyakati ni mbaya kwa sababu watu wanataka uhuru wao. Unajua mimi nikiwa kwenye hii dini sina uhuru wangu mwenyewe. Kwa sababu kuna watu wananiangalia na inatakiwa niwe mfano na watu waniangalia kweli walikubali neno kwa sababu sina uhuru wangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu wanatangaza uhuru kwa ajili ya maslahi yao mchungaji. Dini nyingi leo zinatangaza kwamba free, mpaka makanisa mengine yanajiita free sijui nini, kuna mambo mengi yanatokea, lakini lazima ujihadhari, ujiangalie. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo inawapeleka watu mbali. Ndio maana mimi nashangaa, hata mimi najishangaa kwamba kwa nini nafanya huduma alafu tunapata matokeo machache sana. Unajua tunapofanya huduma unajua watu wa zamani walikuwa wanamuona Mungu live, lakini sasa sisi tunapata matokeo machache sana kwa sababu tunafanya huduma tunaifanya, lakini bado sijaweza kufunguliwa na kufahamu kwamba ni nini ninachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kumfahamu Mungu jinsi ilivyo. Lakini kwa jinsi tunavyoenda polepole tunaona wachungaji wetu wanaturudisha, wanatuweka sawa, kwa hiyo tutaenda mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana, usiseme kwamba kuna, kama alivyosema mchungaji Samba, ni neno la kuumiza sana. Kijana anakuambia huwezi niambia kitu. Ndio hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua mimi juzi nimeenda kumzika huyo kijana hapo chini, nilitafakari kwa sababu kuna mchungaji alikuwa anafundisha neno la Mungu pale. Nikatafakari nikasema, kwa nini watu wanakufa sana? Kwa nini watu wanahangaika sana? Kwa nini dunia sasa watu hawafanyi mambo kwa utulivu, watu wanahangaika sana? Nikaendelea kufafanulia kwamba watu hawako kwenye msingi tena. Bwana Yesu tusaidie sana. Unajua ukionywa kwamba usifanye mambo fulani, alafu ukaenda ukayafanya kwa sababu una nguvu, maisha yako utakufa kimwili. Bwana tusaidie sana. Unakufa kimwili, unakufa na kiroho. Bwana tusaidie sana. Lakini ukipokea maelekezo ukaishi, yako ni magumu, yatakusaidia mbeleni. Bwana tusaidie sana. Hata ukiangalia kuna wazee hapa, mchungaji Makundi, mchungaji wetu Ngumu, ukiwaeleza sio kwamba wako hapa leo kwa sababu ya walikuwa na vijana wenzao. Si sawa eh? Walikuwa na vijana wenzao, lakini wao walipokea maelekezo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaenda kwa mchungaji ukiwa na mambo yako, ukiwa na moja yako, kama umesha frame, lakini ukaenda kwa mchungaji lakini akakupa njia. Njia ya Mungu ni ngumu. Siku zote njia ya Mungu ni ngumu, kanuni za Mungu ni ngumu, lakini ukiziishi ukaishi katika mbele unapata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwepo katika kanisa hili la Kiinjili la Kipentekoste. Naomba Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeolea huku huku kanisani, wachungaji wananifahamu, wamenielekeza, bado sijaweza, unajua bado sijaishi maisha ya Kristo sawa sawa. Nakwambia kweli. Bado, lakini kwa hali hii mnishike zaidi, kuna kukamatwa. Unajua ukiona, unajua kuna wale sasa hivi ukisimama katika haki alafu kamuongoza mtu katika msingi, utaonekana ni mkoloni, utaonekana ni mtu wa sheria, utaonekana kwamba watakuhesabu kila kitu, lakini kwa sababu unasimamia msingi. Na nataka nikupe option moja, kama ni mtu mtafiti, unatafiti mambo, jaribu kupita kwenye familia ambayo wanasema mzee huyu ni mkoloni, Mzee alikuwa mkoloni sana, alikuwa mbabe sana. Ukiangalia watoto wake ni wasomi wakubwa. Ukiangalia shamba lake mpaka leo vile vitu vya asili vipo na msingi upo na mambo yanaendelea kudumu. Lakini ukiangalia wale ambao walikubali wakachukulia rais wakaenda na ukisasa. Unajua sasa hivi watu wanataka kuishi kisasa. Nataka nivae kisasa mchungaji. Yaani nataka nivae, nataka nifanane na msanii fulani kwa sababu nimemuona. Yaani unajua kuna watu wanatembea mpaka anatembea kama mtu fulani. Yaani unaweza shangaa kijana umemlea vizuri. Hapo vijana wakiwa hapa Sunday school, tukiwa Sunday school, hata mimi nikiwa kanisani hapa, tukiwa hapa kanisani tunasaidiwa kweli. Hapo ni kamasi lime mtoto njoo kamasi. Lakini tukishatoka tukaenda kwa au majiji makubwa. Yuko na miji midogo na kuna miji mikubwa. Lakini yote ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Sio kila kitu cha kuiga. Bwana tusaidie sana. Unajua kuna watu wengine wamejirahisisha sana. Yaani unajua kuna muziki, unajua kuna unaweza kusikiliza muziki. Alafu unaweza ukavaa vazi. Lakini hivi hujawahi kuna siku moja tulifundisha tena hapa kwamba naweza nikapita tu kusema kijana ni mhuni. Si sawa? Yaani naweza kupita tu nimevaa sawa na nimevaa kama hapa tunasema huyu usimpe 5,000 hatafikisha. Si sawa, hujawahi kuona hicho kitu? Lakini wewe mpe atafikisha. Kwa nini watu wanatofautisha? Unajua tunaonekana kwa mtu, sio kwa, unajua sio kwa kunena sana, sio kwa kuuliza, lakini matendo yetu yanaambatana na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachokosekana duniani leo ni matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi kwa sababu tunahimizwa na tumekubali kusalia katika dini hii ya kwetu. Hii si dini. Kwa sababu lazima itambulikane Tanzania. Hatuwezi kusema kwamba sisi ni, lakini lazima tunatambulikana kwa sababu ya ile chapa ambayo tumekuwa kutembea katika hii. Lakini hiyo ni ziada tu, lakini maisha yetu ni bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini kama tumekubali kuwa hapa, kujengwa hapa na tutasaidiana hapa, msingi wetu utakuwa ni imara sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mambo mengi yanazungumzwa kama unabii, kama yakitolewa tu yanaweza kupita kwenye masikio yako, lakini ukayapuuzia. Lakini ndio msingi wa kanisa kwamba litabiri kanisa hili litamwaga nuru, itakuwa kama barafu ya mlima Kilimanjaro, itaenea Tanzania nzima. Lakini sio kwa uzembe tulionao sasa. Lazima tukaze zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia wewe ni kazi na mimi nikukaze. Sio kwa kuogopana. Msaidie mtu ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwogope msichana, usimwogope mtu. Mkabidhi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua chloroquine ni dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna dawa tamu na dawa chungu. Kuna muda utapewa dawa chungu na kuna muda utapewa dawa tamu. Kutokana na ugonjwa ulio. Dawa ya minyoo si tamu. Si sawa? Na chloroquine nani ile ya malaria? Dawa ya malaria ni kali. Tena atakuwa ule vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.